Mwanangu, siwezi kuwa na amani kwa sababu nyumba yangu haijakaa stable, yani nyumba yangu haijakaa vizuri vile vile nataka. Yani kuna vitu fulani natamani viwe, lakini kila siku naona sivipati.
Itakuwaje na wewe usimuelewa tayari yule mke wako. Kijiji kizima yeye ndo anatamba hapa, yongee, hana midomo mibaya, yani hana heshima kabisa yule mwanamke.
Yaani sometimes bro nafikiria ama sijui niachane naye, lakini naona kama bado nampenda yule mwanamke, nitaachana naye vipi sasa?
Ah, yule wezi achana naye. Na venye yuko king'ang'a yule.
Ng'ang'a bro.
Ah, yule hapa yuko. Haizi ondoka.
Yaani nakwambia bro, yani
Atasemaje?
Ah, una shida gani wewe?
Ah,
Ah, siongea mambo huko.
wanisengenya kwa nini? Nani king'ang'a?
Mimi sikusengenyi.
Ah, wanataka kumpeleka wapi mume wangu? Ndio kupeleka wapi?
Before sikia wewe before uje huku, sikia wewe before uje huku sisi tulikuwa tunatoka out na huyu mmeo.
Kiza
Ehe.
Sawa. Huyu ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Sasa nisikize nikwambie, ni before, sasa ni after.
Ah.
Ameoa wake hao watatu.
Sawa, naelewa lakini lazima aende a refresh.
Nisikize. Nisikize nakwambia. Nisikize.
Achana mimi bana.
Tulia.
Wewe Beka. Beka, ongea na mkeo.
Wewe nitampiga huyu.
Ongea na mkeo, mwambie
Sasa ndio kunisengenya hapa.
Hebu kuwa na heshima bwana, wewe mwanamume mwenzangu mbona ufanya hivyo?
Heshima gani mume wangu? Ah, kwa nini mwanisengenya hapo?
Sasa nini nakusengenya sasa?
Wewe nakupeleka wapi?
sasa kwenda out ni vibaya.
Angalia bro, angalia bro, nitakuja bado tutabonga, nenda jetu.
Ni vibaya. Ni vibaya.
Ah, usiwe hivyo bana.
Sikiza tena, siku nyingine ukipita hapa pita na heshima zako.
Ah, hata kama wewe Beka.
Huyu ana mke.
Ongea naye mkeo.
Hebu nenda zako.
Angalia bro, tutabonga baadaye.
Anataka tuharibie urafiki wetu bana.
Watakumpeleka out. Nenda huko. Out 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 ya wapi? Nakutafutia mwanamke ama nini?
Sawa mwana wewe, tutakupitia baadaye basi mwanangu.
Mke wangu, lakini mbona uko hivyo mke wangu? Mbona mkorofi lakini?
Watakuongeza mke mwingine ama?
Mke wangu na nini?
Kwani wewe vipi wewe?
Nani amesema kuwa nataka niongeze mke mwingine?
Sikiza nje nikwambie, hakuna cha out saizi wala cha nje. Ndio ushafika hivi na wake hawa watatu, lakini yule mmoja ashaenda, tumebaki sisi wawili.
Lakini mke wangu, acha nikwambie kitu kimoja. Mke wangu, kuwa na heshima bwana.
Ehe.
Yule mwanamume mwenzangu, yule rafiki yangu.
Heshima mimi ninayo. Kwa nini aje hapa aweze kunisengenya? Mimi nking'ang'a, mimi nking'ang'a. Ukweli mimi nking'ang'a eh. Kwa sababu nakupenda.
Sawa. Sawa mke wangu, basi aishi. Sawa. Twende ndani mama.
King'ang'a.
Basi aishi bibi, twende ndani. Twende mama. Basi. Ah, tena wewe.
Wewe na nini?
Toringi.
Sasa.
Wewe mwenzako ameenda wapi?
Ameenda kuchukua mboga.
Unachukua mboga leo mkwaje?
Kuchukua mboga mme wangu. Ndio mme wangu. Sijui, lakini ila omba Mungu mme wangu asije akaenda kakorofisha, maanake yule hacheleweshi hata hii.
Akorofishi sasa anaenda kubadilika sasa. Korofishi naye, mimi mwenyewe niko na imani na yeye.
Si niko hapa na wewe mme wangu.
Unamwamini?
Tuombe.
Umwamini?
Si hivyo mume wangu, wewe si unavyomjua, kwani umjui? Ni wale huyu.
Yeah, lakini unajua nini? Nimefikiria kuongoza mke watatu. Wasemaje?
Nini?
Wa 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 kidogo. Nakuaje bro?
Poa bro.
Mbona ongea peke yako hivyo?
Sikia bro, kuna wanawake alafu kuna mke wa Beka.
Ah. Ah.
Yule mke wa Beka yule hafai kuwekwa kwa miongoni wa wanawake mwanangu.
Yule jamaa anasumbua na wanawake pale.
Ya. Huyo huyo.
Huyo huyo.
Huyo huyo.
Ah.
Amenishika matai mwanzo, amenishika matai mbele ya Beka mwanangu. Ah.
Na Beka kufanya chochote kile.
Afanya nini? Beka afanya nini?
Ah, kwa yule jamaa ametaliwa.
Beka yule haezani na yule mwanamke. Yule mwanamke haezani naye.
Ah, ah.
Anishika matai mimi.
Pole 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 mwanangu.
Ah, amenikosea sana mwanangu.
Lakini usitembee tembea hivyo bana.
Yule mwanamke yule kwa hichi kijiji, yeye ndo anatamba mwanangu.
Ah. Ah.
Yeye ndo anatamba.
Ah.
Eh. Hayo yule mwanamke yule sijui wapi.
Usijali bro. Wewe tuwe cool down tu peke yake. Ili shamba nalo tanguliwe hivi. Imenipatia shida kweli yani. Yaani kila siku lazima limwagiliwe maji, lisipomwagiliwa maji ndio hivyo mimea yote akauka ino. Lakini Mungu naye ni nani naye akaleta mvua ambayo imesaidia saidia leo na leo sitachota maji leo kabisa.
We kaka, tia mboga hapo fasta fasta.
Wewe mwanamke mbona una heshima wewe? Yaani kitu cha kwanza unafika hapo unatupia mfuko na hata salamu pia hata unipi.
Mimi kwanza nikupa salamu wewe. Mbwi, mimba.
Ah.
Eh. Ah, nini?
Wewe si ndio mwanamke Beka eh?
Ndiyo ndo mimi ilikuwa.
Ah, nimesikia habari zako mbaya mbaya hapa kijijini. Sasa fanya hivi. Huu mfuko wako chukua, manake mimi siwezi kubali ujinga kama huu hapo kwenye shamba langu kabisa.
Habari zangu mabaya zipi hizo zilizoambiwa?
Usitaki jua kabisa. Wewe fanya hivi, chukua mfuko wako rudi nao kulikotoka.
Sikiza ngoja nikwambie.
Wanakula nilikotoka kule kule town.
Aha.
Wanaume kama nyinyi mwosheshwa vyombo nyote.
Ah.
Hizo tabia za para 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 para. Wewe mnaongea sana.
Sasa mimi sitaki stories nyingi zako. Mimi si kama wewe mwanamume wako uko nyumbani. Wewe chukua tu kile kuja nao na urudi zako. Story nyingi mimi sitaki hata shambani kwangu.
Umbea kama nini mwanamume mtu mzima.
Rudi bana. Ah.
Tia mboga hapo. Ah?
Wewe unanisikia lakini?
Oh, na vile. Wewe una bahati sana vile wakaa huko kijijini wewe.
Tutakorogana hapa, tutakorogana mwanamke, tutakorogana. Toka kwenye ofisi yangu jamani.
Lakini ungekuwa kwa Mombasa wewe ungetiwa mimba wewe.
Ah, angalia mwanamke.
Angalia vile alivyo.
Mimi si beka. Mimi si beka mwanamke.
Utanifanyaje sasa? Utanifanyaje?
Ah, wewe ni juu wewe. Hujasikia habari zangu?
Wewe zangu hujazisikia. Nenda huko na mboga zako hazielekeleki hizi.
Bana kwenye shamba langu bana. Ah, mwanamke shetani kweli yani. Ah, kero kabisa.
Kwenda na mboga zako utakufa na njaa.
Ah, wewe kwenda kabisa huko, potea kwanza.
Utakufa na njaa.
Wewe Matani, manake wewe. Ah, wewe.
Shika. Ah, nini? Ah, nini?
Shida iko wapi babe? Shida iko wapi?
Nini wewe mwambia nini hapa kwa mtaani?
Kwa nini?
Ah? Yule mwenye mboga anikorofisha kama nini?
Ana nini?
Anitukana kwa sababu ya mboga.
Kwani ulikuwa umeenda fanya nini kwa mboga?
Simeenda kuchukua mboga.
Sasa amekurusha vipi?
Mimi nilikuwa nasema sitaki kwenda dukani, sitaki kwenda kibandani, sitaki kwenda, lakini leo najiongeza, alafu mtu kwenda kunitukana namna hii. Tena najua ni huyu hapa kwenda kusema maneno kuko.
Mume wangu si nikwambia kashavuruga kule.
Kuvuruga nini?
Kashavuruga.
Kesho tena mnitume kwenda kuchukulia mboga mwe, alafu mkaa hapo mwanza kushikana shikana videvu hapa. Mapenzi yenu, alafu mwenda kufanya mimi nakwenda kutukana.
Nilikwambia mume wangu.
Sawa basi, sawa, mimi nitaenda kuchukua mboga, kuna shida.
Siku nyingine tena mnaambia mimi ndio nikachukue mboga.
Sawa.
Huu mguu wangu utoke paka kule kwenye shamba, sijui shamba sijui vitaruni. Na wewe? Wewe kama pakaza pakaza umani nitakuja kutia ngumi kama nini?
Kwenda mwana kwenda.